Huko ng'ombe zinafuatwa huku. Nitakwenda pia kuzungumza na RPC wa kwetu ili azungumze na RPC wa Tanga, tukubaliane. Leo simu ingekuwa inafanya kazi hapa, lakini kama ifanye, ningempigia mbunge wa Kilindi sasa hivi hapa, nimwambie hebu zungumza na watu wako pia, ikiwezekana tutafute kikao cha ujirani mwema ambaye ina DC wa kule, ina kamati ya ulinzi na usalama ya upande ule, ina mbunge, ina diwani, ina wazee wa huko, na sisi tuje huku DC na mimi na kamati ya ulinzi pia ya huku na wazee na viongozi wenu, tujaribu kikao kimoja cha ujirani mwema, tuzungumze hivi vitu wakati tunasubiri huu mgogoro wakubwa waje hao, angalau basi tupunguze zile kero za kuviziana na kuharibu miradi, si ndio? Kwa hiyo ndio ushauri wangu utakuwa hivyo wa haraka sana walizonazo, tuende pia upande wao tusikilize kero za wale kuhusu ninyi, halafu sisi kama viongozi tutakaa tutajua namna gani ya kutengeneza. Nadhani ndio jibu pekee sasa lililobaki wakati tunasubiri hii migogoro. Lakini pia nimekwenda kwa waziri mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu siku moja bungeni, nikamuelezea habari ya huu mpaka, akashangaa, akaniambia anajua ilishaisha siku nyingi, anafahamu mpaka sehemu ambayo mimi mbunge wenu nilikuwa sijui. Orkejurie nilidore la mrabaro, si ndio? Itwakaroro kake waziri mkuu anafahamu keyiolo mpaka noa iliyochomwa sijui iltung'anak apa otuata kwa sababu ya mgogoro huu. Eyiolo waziri mkuu ameniambia yote. Neda alishangaa kwa sababu alijua imeisha. Nikamwambia mzee, bado. Nikamwambia basi na wewe fuatilia, wakuu wa mikoa wakutane. Kuna kipindi walikuwa wafanye, yule wa kwetu akahamishwa, sasa tumepata mwingine mpya. Kwa hiyo huu mgogoro pia inacheleweshwa na vitu kama hivyo, kwa sababu unakuta mkuu wa mkoa leo hii yuko ameenda hivi, mwingine kila akija mpya mambo yanaanza, si ndio? Lakini niseme nimelichukua hili na kazi yangu sasa, hii ziara hii ilikuwa iishe tarehe 22, si ndio? Jumamosi ijayo ndio ningekuwa nimemaliza kata zote. Alafu kazi yangu ingine ambayo itakuwa imebaki hapa kabla sijaenda bungeni ilikuwa ni kufuatilia sasa huu mgogoro, niende kila mahala, kwa sababu tumeshamwambia na katibu mkuu wa CCM alipokuja ziara Kiteto, kwa waliokuja mlinisikia nikizungumza naye nikamwambia huu mgogoro unatutesa, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo imefika kwa waziri mkuu, imefika kwa katibu mkuu wa CCM, imefika kwa wakuu wa mikoa, labda rais tu sasa ndio bado, si ndio?
Lembabuni watu 7 wamefariki na wamefariki kwa sababu ya migogoro hii. Gari la mwananchi ambaye alikuwa anapelekea watoto kliniki amechomwa. Ni shahidi kabisa, waziri mkuu mwenyewe ameshuhudia. Kisima tulikuwa tunategemea ambayo ndio chanzo cha kusababisha hii kijiji kuwa kijiji kimechomwa moto na ikafukiwa, na ndio ilikuwa tunataka tuende tukaone. Kwa hiyo sitazungumza mengi, lakini kwa changamoto hizo mbili naomba sana mkuu mbunge uchukue.